Kawaida.
Karibu tena mtazamaji wa Epic TV. Kama nilivyokuambia, siku ya leo nipo maeneo ya Chanika na eneo hili ni maarufu kabisa kwa jina la Kibadeni. Na hapa mbele yangu unamuona yupo, huyu ndiye Abdallah Kibadeni, miongoni mwa wachezaji wakongwe wa mpira wa miguu Tanzania. Tuna vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza naye. Inawezekana ulikuwa ukisikia sikia tu, kwa sababu miaka 70 tukiangalia kwa asilimia kubwa ni vijana. Vijana sasa hivi hatukuwepo kiukweli, na wazazi wetu pengine walikuwa hata hawajui kama tutakuja kuwepo, lakini tutapata vitu vingi sana kutoka kwake ambavyo vilikuwa vikifanyika kipindi hicho, baada na sasa hivi mambo yanakwendaje. Mzee, mimi nimefurahi sana kukuona leo.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana tena.
Siku zote umekuwa ukionekana ni mtu wa furaha sana. Nini siri yako?
Siri yangu ni kwamba kwanza nawashukuru wazazi wangu. Wamenitunza vizuri na wameniweka katika mstari uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na mtu, labda yeye mwenyewe atafute ugomvi na mimi. Kwa hiyo kitu hicho kinanifanya tu kwamba sina uadui ule wa moja kwa moja, utakuja uadui tu ule wa watu, mambo yetu labda michezo ya mimi nishawafunga watu goli 6 hapa.
Hapa hapa.
Kabisa tena. Sasa wanaweza kuwa bado wanachukizwa mpaka sasa hivi, lakini nashukuru tuko sawa sawa, niko sawa sawa.
Lakini tukija katika hilo jina la Abdallah Kibadeni, tulikuwa tukisikia watu wanasema Kibadeni sio jina lako. Hili lina ukweli wowote? Na kama sio jina lako, majina yako halisi ni yapi?
Okay, nashukuru sana. Hilo ni kweli kwamba Kibadeni halipo kwenye familia. Kibadeni mimi nimelipata wakati nasoma madrasa Habib Punja Muslim School Ilala pale. Sasa wenzangu walikuwa wakiniita tu tena kama wimbo, Abdalla Kibadeni kanyamavi mtendeni kasingizia wageni. Sasa ni wimbo. Sasa lile la Kibadeni ndio limeingia badala ya Athumani. Unaona, kwa mimi ni Abdalla Athumani Seif ndio majina yangu. Lakini sasa hivi majina yamebadilika, na tukizungumza nitakuelekeza, nitakuelewesha kwa nini niingia Mputa, maana lipo jina hilo la Mputa. Kwa hiyo nina majina kama hayo, Abdalla Kibadeni Mputa ndio ninayatumia.
Kuna King pia, lakini kuna Pele. Yaani haya yote tutahitaji kuyafahamu.
Sawa kabisa. Ili King limekuja kwa sababu mimi nilikuwa shabiki wa mpira, mchezaji mzuri, lakini nilikuwa naiga kumwiga, nilikuwa nikimwiga mchezaji wa Brazil akiitwa naye Santos Pele. Sasa akivaa jezi namba 10 na mimi nikaamua nivae jezi namba 10. Alafu nikawa naiga kila anachokifanya, na yule alikiitwa King kwa sababu ndo alikuwa mfalme katika dunia, tena sio Brazil tu, duniani walikuwa wanasifika. Nikasema na mimi ni mwige yule niwe sawa sawa. Kwa hiyo likaingia hilo jina la King na likaingia na la Kibadeni ukipitia kwenye nini hii madrasa nikosoma. Alafu kuna la tatu nyingine Mputa nilimpata nilipoenda Majimaji. Kwa hiyo majina yote yameingia pamoja yakatoka yale ya uhalisia.
Haya, sasa tuje katika hiyo kutoka jina lako la uhalisia ikaja katumika majina ambayo yalikuwa ni ya umaarufu, lakini haya ya umaarufu Kibadeni inaonyesha kwamba mpaka sasa hivi ndio ambayo yanatumika kushinda yale ambayo ni ya kwako halisi. Je, ulibadilisha tena majina au mpaka sasa hivi kwenye vyeti yani ni majina gani ambayo yanatumika?
No, kwenye vyeti ni majina yamebadilika, yako hayo ndio kutajia ya Abdalla Kibadeni Mputa, limeondoka Athumani Seif. Hata nikikutolea makaratasi mengine utakuta hati ya nyumba, utakuta Kibadeni limekuja sasa hivi ile Athumani Seif alipo. Kwa hiyo baada ya kuona yale majina nayatumia, lakini nilipata tabu kidogo, marehemu baba alikataa kubadilisha majina kwa sababu jina lake la Athumani la Seif linaondoka. Sasa pale kaja likaingia Kibadeni na Mputa.
Ulitumia ushawishi gani kuweza kuhakikisha kwamba mzazi sasa naye anakubaliana?
Nilimwambia baba sina njia ya kukataa haya majina, watu si wananiita. Sasa siwezi mimi nikakataa, nitakuwa tunabishana tu, wewe unakataa, yani sawa, achie, ili mradi tu kwamba linaendana na zile taratibu ambazo za kimaisha zinazotakiwa. Siwezi nikaitwa labda John au nikaitwa nani, lakini haya majina ninafikiria kwa sawa sawa tu.
Sawa, nimefurahi hicho. Lakini kwani nataka pia tufahamu kuhusiana na huu mtaa. Huku ni Chanika, lakini huu mtaa ni unaitwa Kibadeni.
Sawa, ulikuwaje na umaarufu huu ulikujaje mpaka ukakabidhiwa huu mtaa? Na kuna shule pia nimesikia inaitwa Kibadeni, kuna uwanja pia na vitu vingine vingi. Na hapo mwanzoni tulisikia ulikuwa hukuwa unaishi huku, ulikuwa unaishi Sinza, ilikuwaje mpaka akakuamini ikawa hivyo?
Hapa alikuja mdogo wangu mwaka kwenye 90 90 93 huku. Wakati anafanya kazi mjini akatafuta na shamba, kulikuwa ni mashamba, sio sasa hivi tunaishi watoto wamekuwa huku. Sasa mimi nilipokuja nikakuta mdogo wangu kisha jiandikisha kwa jina la Kibadeni ili eneo lile la kwake, sehemu kubwa ni ya kwake, iliyobakia sehemu ndogo nikajiongezea viwanja vya mpira na nini. Kwa hiyo Kibadeni lishakuwa tena mdogo wangu anapokwenda kazini kwake wanamuita Kibadeni, watoto Kibadeni. Kwa hiyo limekaa sasa, tukasema wache liingie jina la ukoo. Kwa hiyo sasa hivi tunalitumia hilo Kibadeni kama ukoo, jina letu la ukoo kwa wote wanaohusika na Kibadeni nao ni Kibadeni.
Na hizi shule ni za kwako, vipi kuhusiana na uwanja pia?
Shule iliyojengwa ni ya serikali, lakini nayo kwa heshima walioiona na mimi tuliwapa kiwanja bure. Mdogo wangu alisema bana, tusiwauzie tuwape bure. Tumewapa serikali bure, wakaweka shule. Tumeweka, tuna zahanati pale, lakini hiyo analipia kidogo kwa sababu ya madawa na nini ni ghali.
Haya, mtazamaji wa Epic TV, bado tuko na Mzee Abdallah Kibadeni, miongoni mwa wachezaji wakongwe wa mpira wa miguu Tanzania. Ameshafanya vitu vingi na leo tukaona ni vizuri tuje tumtembelee, tuyapate basi yale mengi ambayo tulikuwa tunatamani kuyasikia kutoka kwake, kwa sababu sasa hivi tunaangalia michezo duniani tunaweza kusema ni namba moja, alafu inafuata vitu vingine. Na kwa wale wakazi wa Chanika ambao mlikuwa mnajiuliza, mnajua tu sehemu kunaitwa kwa Kibadeni Kibadeni, lakini hamjui kwa nini Kibadeni. Nafikiri kupitia Epic TV mtakuwa mnajua sasa kwa nini pameitwa kwa Kibadeni. Sawa baba, narudi kwako. Nataka tuzungumzie kipindi ambacho ulichokuwa unacheza sasa. Upo kwenye soka, lakini kabla ya kuingia wakati upo kwenye soka, je, ulisomea au ilikuwa tu ni hobi yako mwenyewe, ni fani ulitamani kwamba mimi na kitu fulani nataka kufanya hivi?
Labda nikusaidie moja. Mimi nimeanza primary school mwaka 58 na pale pale Ilala, maana sisi tumekulia Ilala, baba yetu alijenga Ilala. Kwa hiyo akatupeleka Bipunja Muslim School, tukasoma pale darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Middle school wakati huo bado ipo middle school, darasa la 5 mpaka la 8 nimesoma Makurumla. Kwa hiyo utakuta kwamba nipo kwenye masomo nilipomaliza, lakini wakati niko kwenye masomo nacheza cheza mpira. Sasa watu wakawa wananiona na wananisifu. Utakuta kwamba wakati mwingine hata nyumbani nikirudi narudi na hela nazipata, watu wanakupa shilingi 2, shilingi 3, wanakutunza. Kwa hiyo utakuta muda mwingi hata ile ada za kulipa shule baba alikuwa anamsaidia kwa kuwa nilikuwa napata pesa. Kwa hiyo utakuta kwamba nimecheza mpira, si kusomea kucheza mpira, nimecheza mpira kwa kufundishwa mimi mwenyewe kipaji, alafu na kufundishwa. Kwa hiyo nikaelekea vizuri. Kwa hiyo watu wakaanza kunisifu, watu wakaanza kunipenda. Kwa hiyo nilijitahidi na marehemu baba alijitahidi kuniweka vizuri, maana nifuate zile taratibu ambazo zinatakiwa. Yeah.
Wewe mwenyewe labda ulisomea kitu gani?
Mimi nimesomea baada ya shule nikaenda Comex nikajifunza ufundi wa magari. Motor vehicle mechanics. Mimi ni fundi tena daraja la pili na vyeti ninavyo. Na nilikuwa wakati ule sisi tunacheza tumesema kama hobby, ilikuwa sio ajira. Lakini sasa hivi wenzetu wanaocheza wanakuja kwenye ajira. Si ilikuwa lazima uende kazini, ukitoka kazini ndio uende mpirani. Ukikutwa sehemu ya time za kazi watu wewe unacheza mpira wanakukamata. Na wanaweza wakakusumbua kidogo. Kwa hiyo ilikuwa twende kazini, jioni twende tukacheze mpira. Unaona tofauti ya sasa hivi watu wanapata ajira kupitia mpira, lakini sisi ilikuwa hatupati ajira.
Rasmi sasa ulijiunga lini na kuanza mambo ya soka na kuanza kujitangaza pia?
Kama nilivyosema, nilipokuwa nikisoma shule pia tulikuwa tunacheza mashindano mbalimbali. Tunacheza lakini naonekana mzuri. Kwa hiyo utashangaa utakuta mimi namaliza darasa la 8 mpira najua kucheza, tunacheza na mashirika, timu za mashirika wanakutaka.
Kwa hiyo mimi namaliza darasa 8 nikachukuliwa na Bata Shoes.
Unakumbuka mwaka?
Mwaka 66, 68.
Mwaka 68.
Mimi nachezea timu ya Bata Shoes kwa kiwanda cha viatu pale, sio Ubungo hapa, ilikuwa Pugu Road hapa karibu na TBC. Kulikuwa na kiwanda cha nini cha Bata Shoes pale na kiwanda cha sigara vilikuwa pamoja. Wakanichukua wale nikacheza, wala sikukaa sana, wakaja wakanidaka watu wengine.
Nikifikiria 68 tayari umeshasoma soma hivi. Kibadeni kwanza yeye amezaliwa mwaka gani sasa?
Mimi nimezaliwa 49 tarehe 11 mwezi wa 10 1949. Mbagala Kiburugwa. Tena mimi Mzaramo kabisa wa Kiburugwa hapo.
Mwaka 1969 kama nitakuwa sijakosea,
69.
69 ulijiunga na ulianza kufanya mazoezi na timu ya Yanga Sports Club.
Yanga ilikuwa kwenye ya 68 69 sawa sawa.
Ndio ulianza kufanya mazoezi.
Na mimi nilikuwa naipenda Yanga. Yanga nikipenda kwa sababu ya rangi yake ilikuwa inafanana na rangi ya TANU, chama chetu cha siasa.
Yaani
Ilikuwa rangi yao ni kijani na nyeusi na njano. Sasa marehemu baba alikuwa kiongozi kwenye chama. Wakati alikuwa mjumbe, sijui akawa diwani. Sasa ikawa na mimi napenda zile rangi, rangi ya kijani na njano. Na nilisema Mungu akinisaidia kuendelea nikachezee Yanga. Sasa bahati mbaya ule mwaka ambao na mimi nataka sasa nishasogea nicheze, ilikuja timu ya Yanga ikawafunga Simba goli 5. Simba goli 5.
Ilikuwa ni dabi hiyo.
Sasa nikasema do, hawa washafungwa 5. Wale waliowafunga wenzao nikienda kwao hawezi kunichukua. Kwa hiyo bora niende kwa hao waliofungwa nikawasaidie turudi. Kwa hiyo nikaanza kubadilika, nikaenda kuanza mazoezi wapi? Jangwani. Kulikuwa na timu moja inaitwa Republic Sports, ilikuwa karibu na Sunderland. Wakati huo sio Simba, ni Sunderland, mtaa Kongo. Basi waliponiona nilipofanya mazoezi siku moja, no, nilienda Yanga kwanza kufanya mazoezi, nilipoona wapata shida nikaacha mazoezi, ndio nikaja kufanyia huku Simba. Kwa hiyo waliponiona Simba kaniomba niende nikajiunge nao. Kwa hiyo tukajiunga bure, hatujatoa hata senti.
Yaani nyinyi, wewe hapo haukujiunga, ulijiunga Simba lakini hukutoa hata shilingi 100, lakini ila Simba walikuwa na sehemu.
Hatukupewa. Simba aliniona nikichezea hiyo timu, nasema Kae, maana wako jirani pale Sunderland na Kae. Kwa hiyo aliniona Jangwani kwenye mazoezi, basi akasema wache tumchukue huyu bwana. Basi nikaingia Sunderland.
Ada yako ya usajili ilikuwaje?
No, hatukulipwa. Kitu kikubwa nakumbuka waliniuliza wanataka nini. Nikamwambia viatu vya mpira, wakanunulia viatu na jezi ya kufanyia mazoezi. Ndio vitu alivyonipa Sunderland.
Sasa hivi tukiangalia wenzetu bwana, wachezaji mnakula hela nyingi sana kwenye usajili, na mtu inafika hatua mpaka kuna wachezaji wengine wanakuambia timu fulani ilikuwa inanihitaji lakini siwezi kwenda kwa sababu ananiambia nikienda pale waanze tu kunilipa mshahara na sio pesa ya usajili. Lakini kwa Abdallah Kibadeni kipindi hicho wakati wanacheza wao ilikuwa tu unaweza ukapewa viatu au chochote na ukacheza kabisa.
Viatu na jezi. Na alafu utakuta kwamba tukicheza wakati ule klabu ile ya Sunderland ile ya Msimbazi pale, ile tumejenga wenyewe kwa kujitolea. Kujitolea manake ni kwamba tukicheza mpira hela zikipatikana tunanunua tofali. Tukitoka mazoezini tunakuja pale tunabeba tofali tunajenga wenyewe, manake washabiki na wachezaji.
Posho ilikuwepo kipindi hicho?
Posho hakuna. Posho ilikuwa hakuna. Posho nakwambia wanakupa kitu kile kiatu au unapata jezi. Hatukuwa tukipata pesa. Na wala unataka pesa ya nini? Ilikuwa huna haja hata pesa. Wewe unataka kucheza mpira watu wakuone.
Sasa familia huku ukirudi inakuwaje? Au ilikuwa ni tofauti na hivi ambavyo ipo sasa hivi?
Hapana, zamani si nikwambia ilikuwa mpira unacheza baada ya kazi. Unafanya kazi, ukitoka kazini ndio unakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo mpaka tunacheza Sunderland mtu anatokea makazini. Kama kuna shughuli labda mechi maalum, klabu inakuombea ofisini kazini kwako. Unaweza kupata labda likizo bila malipo. Sasa yale malipo ndio unayapata klabu.
Kwa maana hiyo haikuwa kazi kama vile ambavyo sasa hivi watu wanaichukulia.
Tunafanya sasa. Yeah. Haikuwa kazi kama hiyo. Ilikuwa wakati ule Ni baada ya kazi ukacheze mpira. Lakini sasa hivi kwanza mpira, kazi utaifanya baadaye.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwaka 1970 ndipo ulijiunga na Simba Sports Club. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa nini ulisema?
Sunderland.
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 Haya. Ulishawahi kunufaika na chochote wakati huo unacheza Simba hiyo Sunderland?
Nilichonufaika kwanza kabisa nilijitambulisha kwa duniani. Watu walikuwa wanakutambua. Ukipita mahali pengine huwezi ukakwama. Naweza kukaa kituoni na ngoja basi, mtu akipita na gari lake au na baskeli yake, baki baadaye nimchukue, unapata baskeli. Kuna kipindi pengine unataka kitu dukani, mtu mshabiki yule akikuona anasema bwana mpe mandazi huyo, unachukua mandazi unaondoka. Mimi nakumbuka Mwalimu Baba ilikuwa akienda sokoni, basi wanamjazia kila kitu pale sokoni, tena wanambebea wanampelekea nyumbani. Alikuwa anunui vitu kama hivyo, vimetusaidia. Alafu ilikuwa pia inasaidia usipati shida kwa sababu ya kujulikana. Naweza kwenda hospitali, daktari akaniona pengine shabiki labda upande wa pili, lakini kwa upande wako anaweza akakusaidia ukai foleni mahali, wanakusaidia. Vitu vingi tuliweza kufaidika kwenye njia hiyo.
Haya, sasa tuingie uwanjani. Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unacheza mpaka sasa ukaja ukapata umaarufu mkubwa na Sunderland wakakuamini, ambao sasa hivi ni Simba Sports Club, wakakuamini wakasema Kibadeni sasa tunamwamini, hebu shika usukani, ingia uwanjani, vaa jezi, viatu, piga kazi. Nataka tuzungumzie wakati huko uwanjani pale, kipi kilikuwa kikosi bora, yani kipi kilikuwa kikosi bora cha Sunderland kipindi hicho?
Tumepita misimu tofauti. Kwa mfano mimi nimecheza 70 mpaka 78. Kwa hiyo hapa pana miaka kama 8. Na sisi tumejiunga na Sunderland wakati Sunderland washapoteza na Yanga ikaanza kupotea potea. Sasa kikosi kilioingia wakati ule nakumbuka nilikuwa mimi, Kibadeni, alikuwepo Khalid Abedi, Haidari Abedi, alikuwepo kina Shabani Baraza, alikuwepo kina Mohamed Bakari Tolo, alikuwepo kina Machela Kajoli, marehemu amweke mahali pema. Kuna kikundi tuliingia ndio tukaipa nguvu Sunderland. Baada ya kupigwa kile walichopigwa goli 5 na Yanga, sisi tulipoingia zikaanza kupungua 5, zikaja tena alafu 2, matokeo yake mwisho sisi tukawapiga Yanga goli 6.
Hivi Yanga ilikuwa inaitwa hivyo Yanga?
Yanga Afrika, lakini ni Yanga ikiandikwa Yanga sio Yanks. Tofauti ya nini, wenyewe wakijiita Yanga, lakini ukitaka kizungu si ndio utasema Young African. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini nachotaka kusema kwamba zamani tulikuwa tukicheza kwa ajili kwanza watu wakutambue. Tizama nchi yetu ilivyo hapa, maprofesa hapa na madokta, kuna mainjinia. Sasa wewe nani atakutambua? Lakini ukiingia kwenye soka, mtu wale wote wanaweza kukupenda wewe mtu ambaye uko kwenye soka. Kwa hiyo ilikuwa inatusaidia watu kukutambua, mambo yako yakawa mepesi kidogo baada ya kuwa magumu. Zamani na sasa hivi tofauti. Zamani ilikuwa kama utani ni utani kweli kweli. Kwa mfano Simba inacheza na Yanga, mji watu hawaonekani wiki ile ya wiki nzima ile watu wako, wachezaji huwaoni kwanza.
Ile pressure ya wachezaji, mashabiki.
Wote wa kimya kabisa mpaka mtu apate matokeo ndio unaweza kumuona kama ameshinda basi yeye atakuwa mtawala. Maana tunacheza kwa mwaka mara moja. Ile dabi hazikutani kutana. Sasa hivi dabi inaweza kucheza hata mara 5 mara 4 wala haina nguvu. Lakini zamani ukifungwa mwaka huu ungoje tena mwakani. Na wale waliofungwa wanajitambulisha kwa kuvaa vitambaa mkononi.
Ile zamani ndio ilikuwa hivyo.
Ukimwona mtu kitambaa cheusi unajua yule Yanga au Simba kama ilifungwa. Kwa hiyo tulikuwa na vitu kama hivyo.
Hii ni habari nyingine tena. Kama ulikuwa hufahamu, siku hizi tunaona kama endapo itatokea msiba utakaomhusu labda mchezaji au familia yake, tunapokuwa uwanjani au kuna kiongozi fulani, ndio utakuta wachezaji wanavaa vitambaa vyeusi pamoja na benchi la ufundi, makocha. Lakini kumbe kipindi ambacho walikuwa wanacheza Abdallah Kibadeni, walikuwa wakicheza dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, ilikuwa anayefungwa sasa ndio utamuona amevaa kitambaa cheusi. Hii ilikuwa hata kwa mashabiki au?
Wote hasa ndio kuna mashabiki wanajulikana. Kuna washabiki mwingine hawajui, wasiojulikana mtu anaweza akatembea tu, lakini anajulikana, utaona mkono wake wa kushoto kaweka kitambaa cheusi. Kwa hiyo unamjua kwamba yule nini wangu, huyu mtani wangu.
Hii ikirudi itakuwaje?
Tukifungwa kitambaa cheusi. Sasa kuna watu hapa nina wasiwasi nao sana, sijui itakuwaje. Kuna wale mashabiki wanalia wale, hivi walikuwepo hao?
Wapo. Mimi sasa kuna mtu alishakaa kwenye mti pale Morogoro Road Magomeni, palikuwa na roundabout zamani. Pale palikuwa na mwembe mkubwa sana. Sasa kuna mtu kwa ushindi uliopatikana kaenda kukaa wiki moja juu ya mti. Analala huko juu ya mti.
Ilikuwaje hiyo?
Simba Yanga, Simba ilimfunga Yanga. Basi kwa furaha yake kaenda kukaa mtini kule, ana kamba na kopo lake, anateremsha linatiwa kama chakula na kwenda sasa kujisaidia, sijui alikuwa anajisaidia usiku namna gani. Lakini alishakaa mtu wiki, mnapita pale mnamkuta yuko juu tu, furaha yake kwa kabisa.
Mnamsalimia tu mnaendelea.
Tena yuko juu kakaa kwenye miti ile mwembe yuko juu, chini ya shuki.
Nimefurahi namna ambavyo umezungumzia kuhusiana na mashabiki enzi hizo walivyokuwa wanaonyesha furaha yao na huzuni kwa wale ambao walofungwa wanavaa vitambaa vyeusi, lakini kwa ambao wamefunga mpaka alifikia hatua shabiki wa Simba kwa sababu tu ya kumfunga Yanga alikaa juu ya mti na akaona kwamba yeye ndio furaha yake inaishia hivyo. Lakini hebu tuangalie sasa hivi sasa huu ushabiki, tukiangalia kwenye hii dabi, siku ambazo wanakuwa wanacheza Simba na Yanga, mara nyingi inaonekana mashabiki wanawekeana kama uadui na sio kufanya sasa kama wao ni watani tu wajaji wanataniana kwa sababu huu ni mchezo, lakini wengi wanafanya uadui. Unahisi ni nini ambacho kinakosekana sasa hivi kwa hawa mashabiki?
Unajua jambo kubwa, mpira wenyewe umebadilika sasa hivi. Sasa hivi mpira ni biashara. Sasa kuna watu wanawekeza, wanataka wapate. Lakini zamani ilikuwa mpira mkicheza Simba na Yanga, wanaocheza wachezaji wenyewe atatoka Magomeni, anatoka Ilala, anatoka Mbagala, anatoka. Lakini sasa hivi wanaanza kupotea wale watu ambao tunawajua. Na utakuta watu wale wanaotoka maeneo. Kwa mfano mimi, timu yangu ya Simba au Sunderland ikifungwa, mke wangu anapata shida, watoto wangu shule wanapata shida, familia inapata shida kwa sababu timu imepoteza. Lakini sasa hivi unaweza kukuta timu imefungwa, mtu ajali, hakuna anayejali. Lakini na wakati huo nakwambia ilikuwa ni mwaka mmoja. Mwaka mzima mtoto anaenda shule, babako hana lolote, babako sijui nini. Mkeo naye anakuja naye anaambiwa maneno hayo hayo, maana kwamba mumeo hana lolote, wamefungwa jana. Lakini sasa hivi hakuna watu wanaoumia kwa vitu hivyo, kwa sababu kwanza tuko kwenye biashara. Utakuta timu nzima ya Simba unaweza kukuta wachezaji labda 7 au 8 wote wa kigeni wanatoka nje. Sasa hata akifungwa hapa nani atamsema? Hakuna mtu atakaye nini.
Hayo ni maneno mazuri kweli kweli kutoka kwa Abdallah Kibadeni, na nafikiri tuna mengi sana ambayo tulikuwa tunajiuliza au hata sasa hivi tunaendelea kujiuliza. Lakini mimi nikutoe hofu tu, Epic tunahakikisha kwamba unaweza kupata kila kitu ambacho pengine ulikuwa unajiuliza au pengine huenda hata kizazi chetu kikaja kujiuliza baadaye huko kutoka kwa Abdallah Kibadeni. Mimi naitwa Jane Kishai, endelea kutufuatilia Epic TV, nitarudi tena kwa mara nyingine pamoja na Abdallah Kibadeni.
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV, si kikawaida.